Wanafunzi wametakiwa kupiga vita swala la ndoa katika umri mdogo, kwani ni moja ya udhalilishaji kwa watoto, hali ambayo inawapelekea kukosa haki zao za msingi. Amesema hayo mkuu wa wilaya Kaskazini B Rajab Ali Rajab katika ufunguzi wa mafunzo kwa vijana katika kugombania nafasi mbalimbali za uongozi yaliyofanyika katika skuli ya Msufini Bumbwini. Amewataka wanafunzi wote kuzingatia elimu wanayoipata madarasani, kwani ndiyo itakayowasaidia katika kufikia malengo yao.
Jitahidini sana katika masomo yenu ya elimu za kawaida. Haya mkichanganya na haya mafunzo ambayo mnapata, ndio yanakwenda kuwaweka kwenye kile kiwango ambacho kinatakiwa na kuweza kupata viongozi bora. Hamtaweza kuwa viongozi bora mtakapokuwa hamna elimu. Tunafanya jitihada nyingi sana katika wilaya, inafanya jitihada nyingi sana serikali yetu kuu. Tunajitahidi. Hapa kuna banda la mitihani, nafikiri hili baada ya miezi miwili litakuwa limeshaezekwa. Mtatumia nyinyi wanafunzi ambao mnasoma hapa.
Naye mwenyekiti wa Umoja wa Vijana UVCCM wilaya mjini Bi Hudhaima Mbaraka amewataka vijana wote kuzingatia suala la uzalendo wa nchi yao pamoja na wanawake kujiamini na kujiheshimu.
Na uzalendo wa nchi yetu wa Tanzania ni ujamaa na kujitegemea. Kwa hiyo tunataka viongozi wa aina hiyo ambao wataipenda nchi yao, wataipigania nchi yao na atakayoisogeza mbele kimaendeleo nchi yao.
Aidha, Sheha wa Shehia Bumbwini Misufini Hamisi Usi amesema kuwa kuna umuhimu kwa wazazi kupatiwa elimu ili kuepukana na janga la kuozesha watoto wao mapema.
Ni hali duni ya elimu kwa wazazi, kwa sababu uelewa wa wazazi bado mdogo. Kuna wazazi masuala ya kumwambia kwamba nimeambiwa shuleni nipeleke kiasi fulani kwa ajili ya mitihani, anakwambia mie sina, kwa sababu uelewa wake mdogo kimasomo. Na wazee wa namna hiyo tunao. Sasa ndo hizi elimu tunazotoa hizi zinazokuja hizi kidogo watoto zinawaamsha.
KTV TZ Online tumezungumza na baadhi ya wanafunzi ambao wamepata mafunzo hayo na kutuelezea ni vitu gani vinavyosababisha baadhi yao kushindwa kufikia lengo walilolikusudia.
Kwanza, kuolewa katika umri mdogo kwa sisi watoto wa kike inategemea kwa time nyingine inakuwa ni wazazi, time nyingine inakuwa ni sisi wenyewe, time nyingine inaweza kuwa mtu ashakuja mtu kwenu ashakuja litapusa, wewe mwenyewe utakuwa lile jambo hulitaki. Hasa yule mzazi atakuwa anakulazimisha ili na wewe uingie katika lile jambo. Kwa hiyo hata kama ukiwa tena hutaki, lazima wewe utajihusisha katika jambo lile.
Uwezo wa wazazi inakuwa mdogo, au inawezekana hata yeye mwanafunzi mwenyewe anajishajiisha katika kwenda kuingia katika mambo ya ndoa ya umri mdogo.
Ukishamaliza skuli au hata kama uko form 2 unaweza ukaletwa posa nyumbani ukaambiwa ukishamaliza tu skuli unaolewa, ama ukifeli form 2 unaweza ukarejea skuli, lakini hamna kurejea. Wakati wengine tunataka wenyewe tu kuolewa, lakini wakati wengine wazee ndio wanasababisha sisi tuolewe. Sababu inafanya wazazi sisi ni kuolewa wadogo, labda nisemee kuhusu ile ni ulaji nyumbani, mavazi nyumbani. Anajua mtoto akishachukuliwa kwa mume atachukuliwa kwa mume.